Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Leo ikiwa ni siku ya Jumatano ya tarehe 28, baadhi ya Waislamu katika visiwa vya Zanzibar wameweza kujumuika na mataifa mbalimbali duniani juu ya kuweza kusherekea Eid al-Udhiya. Mimi ni Rashid Sal Mohamed, tuungane mtazamaji katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja kutoka visiwani Zanzibar, ushuhudie ni kwa namna gani Waislamu wamesali salatul Eid katika viwanja hivi.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
I'lamu, tambueni ya kwamba siku ya leo ambayo tuko nayo ni siku ambayo a'dhamu ayamin inda Allahi tabaraka wa taala, ni siku bora zaidi katika siku ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziumba ulimwenguni. Haijawahi kuchomozewa na jua siku yoyote wala kuzama na jua siku yoyote kama siku ambayo tuko nayo leo. Hadha yaumun, hii ni siku ambayo a'dhamu ayamin inda Allahi tabaraka wa taala, ni siku bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu. Hadha yaumun nahri, hii ndiyo siku ya kumwaga damu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesunisha ndani yake sunna ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Leo tumepambazukiwa na siku iliyokuwa kubwa mno. Hakika ya siku ya leo ni siku ya furaha tangu katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hii ni siku ya furaha mpaka katika mbingu ya dunia. Hii siku ni siku ya furaha mpaka katika Baitul Ma'mur. Hii siku ni siku ya furaha mpaka katika viwanja vya Muzdalifa. Hii siku ni ya furaha mpaka katika Ramyul Jamarat. Hii siku ni ya furaha mpaka katika Amsarul Muslimin. Hii siku ni ya furaha.
Leo ni siku ya furaha na viwanja hivi vya Mnazi Mmoja hapa visiwani Zanzibar kwa kweli vimefurika waumini wa dini ya Kiislamu, lakini pia wageni mbalimbali kutoka katika mataifa mbalimbali wameweza kuungana na ndugu zao katika ibada hii ya Salatul Eid katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja. Tupate fursa ya kuwasikiliza baadhi ya waumini ambao wameweza kushiriki Salatul Eid katika viwanja hivi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Furaha yangu ni kubwa mimi na Waislamu wote ambao leo kama khatibu alivyomsikia alivyosema, leo ni siku tukufu, leo ni siku ya furaha, leo ni siku ambayo Waislamu wote kujumuika kwa pamoja, kuungana na wenzetu walikoko Mamlakatul Arabia Saudia Maka katika kusherekea siku hii ya leo ambayo kwa kweli ni siku ambayo kwetu sisi ni furaha kubwa sana. Wito wangu ni tusherehekee pamoja, tufurahi, tuache hii mizozo ambayo ilikuwa haina maana. Kila mmoja abaki na msimamo wake kama khatibu alivyozungumza. Unaposhambulia msimamo wengine, basi jua unashambulia wanazuoni ambao waliopita. Kwa hiyo nataka wanazuoni na mashehe na wengine wote tujumuike pamoja, tuwe na msimamo madhubuti, tufurahi sote pamoja, tuache hizi ikhtilafu ambazo kwetu sisi zinaweza kutubomoa.
Leo ni siku ya Idi na ni siku ya kuchinja na ni moja katika siku tukufu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka na amezitilia nguvu kwa kuzisunisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo leo tupo katika siku miongoni mwa siku zilizokuwa adham, tukufu mno mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni wajibu kwa Waislamu katika siku kama hii ya leo kukusanyika wakasali sala ya Idi na wakatekeleza ibada ya kuchinja. Kwa hiyo hili ni kubwa. Jingine ni kwamba Waislamu washerehekee katika utaratibu unaofaa ambao Mwenyezi Mungu kwa uruhusu, kwa sababu sikukuu zina mambo yake mengi sana, na ukikosa kuwa makini basi utaingia pahala palipokuwa sipo. Mara mtakuja kuingia katika pahala palipokuwa pabaya.
Na katika sehemu nyingi humu, katika baadhi ya sehemu watu wanasherehekea vibaya katika siku zetu, ambao ni chanzo cha maharibiko ya maadili, kwa sababu tunapiga kelele moja na wazee na vikao vinakaa na semina nyingi za kupiga vita, yani kuzungumzia maadili na kupiga vita mambo mabaya. Lakini jambo la kushangaza, sisi ambao tunakaa katika semina zile zile ndio tunaochangia baadaye kwa watoto wetu kuwapeleka katika sehemu ambazo hazifai, ambazo zinavunja maadili.
Ni kwamba mafanikio ni mazuri sana kama ulivyoweza kujionea wewe mwenyewe hapa. Kila mwaka unaokwenda mbele idadi ya watu wanaongezeka, na hii ni kuonekana kwamba haki watu wanaanza kuifahamu na kila siku wanazidi kuifahamu. Kwa hiyo mafanikio ni mazuri sana kabisa, na mie binafsi nimeridhika nayo mafanikio hayo tuliofikia mpaka sasa hivi, kwamba tusherehekee kwa kumtaja Mwenyezi Mungu sana katika siku nne hizi hapa, kutembeleana majumbani, kusalimiana walioko mbali japo kwa simu. Teknolojia hiyo ndio inafanya kazi, tuwasalimie kwa teknolojia za simu hizi hapa, simu janja na nyinginezo barabara, Na tule vyakula vizuri, tuvae nguo zetu nzuri kama tulivyo hivi sasa hivi, na katika kusherehekea tuchunge mipaka ya sherehe zilizokubalika za dini ya Kiislamu. Tusipige mangoma, tusichanganyike wanawake na wanaume, tusiwapeleke watoto wetu katika viwanja ambavyo inafanyika mambo kama hayo hapo. Tuwe strictly kabisa kuwazuia watoto wetu, na sisi ndio wenye dhamana. Sisi ndio wenye dhamana. Kwa hivyo mtoto wangu nikimzuia, hakuna jirani au kiongozi kukwambia lazima mtoto wako mtoe umpeleke pahala fulani kwenye ngoma na nini. Kwa hiyo tujaribu kusherehekea sherehe hii au sikukuu hii katika namna Allah ya kumridhisha inshallah.
Idi zetu ni idi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na hupambwa kwa takbir, na ndicho ambacho tumekishuhudia hapa. Lakini baada ya kukamilika kwa swala ya Idi na hutuba ya sala ya Idi, tulishuhudia sasa yale mahaba ya Uislamu na mapenzi ya Uislamu, Waislamu kupeana mikono lakini kukumbatiana kama ishara ya mapenzi na utukufu wa siku ya leo. Kesho ni Idi ya kitaifa ambayo inatarajiwa pia kuswaliwa katika visiwa vya Zanzibar, lakini hawa walikuwa ni baadhi ya Waislamu ambao wameungana na mataifa mbalimbali, na kama walivyoweza kushuhudia umati na watu mbalimbali wakiwa katika uwanja huu. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, Eid Mubarak wa kullu am wa antum bil khair.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.